Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yaani kamili tupo tumetulia.
Eh? Uko fresh kabisa.
Tuko fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa, afya tele.
Ongea basi hivi. Unyama?
Ah,
Unyama mwingi.
Ubaya ubwela?
vibaya vibaya.
Ubaya mwenyewe umeuona toka kwenye hamasa. Tuko wote unafahamu.
Ndio.
Shughuli yetu toka bomba mbili, tumekuja baada wapi hapo?
Temeke.
Hapo wapi Kiwalani hapo Migombani.
Kiwalani.
Baada ya pale nadhani ulijua tulienda wapi. Tulikuja zetu Karume kwenye kuchangia damu, lakini tukaja msako wetu umeishia Sudani, wenyewe unafahamu.
Ndio.
Tukatoka hapo jana tukaenda kufunga kazi Mbagala za Kiemu. Unajua hilo.
Nafahamu kabisa.
Unafahamu. Lakini ilikuwa jana ni fagia uwanja.
Fagia uwanja kivipi?
Ila leo ndio shughuli yenyewe. Jana si umeona?
Fagia uwanja hiyo imekaa.
Ila uwanja umefagia vibaya, kwa bahati mbaya stiki zimevunjika za fagio. Jana kwenye kufagia stiki za fagio zilivunjika uwanjani. Kwa hiyo sasa hizi tumeenda kuzisafisha safisha, baadaye mazingira yawe sawa sawa ili tuwakande Bravo.
Mapema sana kura mmepiga lakini?
Ah, vibaya vibaya vibaya. Vibaya vibaya.
Ah, umepiga tayari.
Ya kibabe zaidi.
Na alisema leo siku ya kura bwana, sio siku ya kuangalia mechi leo.
Nilikuwa sio kuangalia mechi, wao ndio walisema hivyo, lakini leo ndio siku ya mambo yote. Unapiga kula, ukimaliza utaki kukaa tena pale.
Kwa kura imepigwa na mpira linapigwa.
Kula imepigwa na pira leo linapigwa. Yaani leo tunapata burudani. Unachagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa, alafu pia unakuja kumkanda Bravo, anaacha ndege pale Terminal 3, anapanda mtumbwi kuelekea kwao.
Bravo, lakini unamfuatilia vizuri Bravo.
Bravo ni timu moja ndogo sana. Yaani ukizungumzia Simba Sports na Bravo sawa sana mbingu na ardhi. Hata jana ukizungumzia Al Hilal ya Sudan na ukizungumzia Young African, Young African ni kubwa kuliko Al Hilal, lakini performance ya uwanja ndio ilionyesha pale nani bora. Ibenge akaingia kwa nidhamu, muda wote yuko nyuma anacheza kwa kuheshimu wapinzani akapata matokeo. Lakini asingekuja kwa nidhamu angefungwa siku ya jana, lakini nidhamu yake ndio imefanya ashinde Ibenge jana.
Lakini hiyo haijawapa hofu kama mwenzenu ameanza hivyo.
Siku zote mwenzako akinyolewa weti ya maji nywele zako, lakini sisi binafsi mashindano haya ndo wenyewe, yani kifupi. Maka jina hili limeitwa hapa Lupaso kwa sababu ya Simba. Hapa machinjioni kwa ajili ya Simba, sio wao watu wengine.
Simba.
Na maana wao ni wageni wa hizi kazi, lakini sisi ni wenyeji wa hizi kazi. Kwa hiyo hatufundishwi jinsi gani ya kumfundisha samaki kuogelea. Sisi tunajua samaki, hatufundishwi kumfundisha samaki kuogelea.
Afanyaje? Kuogelea. Nyie ndio wavuvi wenyewe.
Tunajua ndio wenyewe, yani ndio tunajua na ndio tumetengeneza lile ziwa, tunajua kila kitu.
Nyie ndio wenye bahari.
Kwa hiyo siku ya leo hapa Bravo, nina uwasiwasi kilichokuta Juan Galas, kilichomkuta Oloya ya Gine kinaweza kikamkuta hapa.
Kikamkuta Bravo.
Kwa sababu nimeambiwa kaingia jana na kati game ni leo.
Kaingia jana ndio saa 9 kaingia.
Kwa nini aingie jana? Wenzake wameingia hapa wamekaa siku 5 wako hapa hapa Dar es Salaam na wamepata matokeo.
Tahadhari. Tahadhari.
Yaani siku 5 mtu analala hapa, unashindwa kumfanyia ile nyuma mwiko mpaka anaingia Lupaso na kufunga, ile ni aibu. Lakini hao unaona wamekuja kwa tahadhari, ndio maana wameingia jana. Wanajua wamelala tu, leo wamemtia kwenye game. Lakini tuwaambie hata kama wangeingia leo alfajiri, kifo kiko pale pale.
Wenzenu mnasema kwamba wameizalilisha taifa, wametia aibu. Nyinyi leo mnashuka hapa saa 10 muda ule ule.
Ndio maana nimekwambia wao walifagia uwanja kwa sababu wao ndio wageni wa hizi kazi, tukawatangulisha. Unajua hata kwenye vita wale migambo migambo ndio wanakuwa chambo wale. Wanatoswa kwanza wale. Ukionekana wameshindwa wale, ndio linakuja jeshi lenyewe sasa kwa ajili ya kazi.
Jeshi kamili.
Fuatilia kwenye vita zote.
Kwa hiyo Yanga ilikuwa chambo jana.
Wao ni chambo, wamepeleka vichwa wakachinjwa, kwa hiyo jeshi limejipanga kwa ajili ya kuja kufanya kazi leo Lupaso. Nadhani uliona jana mpaka mbwa wamefunguliwa hapa kwa sababu ya vurumai yao, kwa sababu sio watu wa mpira. Wameleta vurumai kubwa sana, lakini wakihojiwa hawataki kuongea ukweli, wanarukaruka tu. Unaambiwa siku zote bosi anuniwi, lakini bosi anuniwi pale anapokufanya vizuri kwako, anakulipa vizuri na mnaongea vizuri, lakini anakuchukulia mpaka mkeo, bosi anuniwi. Kweli?
Lazima anuniwe.
Lazima anuniwe.
Lazima anuniwe.
Lazima anuniwe.
Minuno ipo.
Ah, ipo tena kwa wingi sana.
Wewe vipi? Akuchukulia mkeo hapo umetulia tu.
Sasa leo ngapi nyie? Watu wanajiuliza leo Simba anatoboa ngapi?
Binafsi mimi nikwambie, sisi mimi ni Mzaramo, kwetu kuna ngoma inaitwa Seketule. Yaani Seketule utakavyokuja ndio utakavyocheza hiyo ngoma.
Utakavyokuja ndio utakavyoicheza.
Ndio utakavyocheza hiyo ngoma. Yaani ngoma hiyo haina staili ya kucheza. Yaani wewe unaangalia biti tu lilivyo vyovyote vile, hata ukitaka kutikisa bega, ukitaka kutikisa mguu, yaani wewe hata kutikisa nywele, wewe tu umetikisa kidole, ngoma hiyo unacheza.
Kichwa
Kwa hiyo leo watakavyokuja ndio watakachokutana nacho hapo. Sasa unaweza kuambia hapa anaweza kala goli 8, goli 10, lakini kwa Bravo
goli 8 amemkanda Costi 3 huyu.
Coast yuko hivi. Coast tutamfananisha na Simba? Simba ni timu ya nyota 5 barani Afrika. Sawa? Ukizungumzia Simba ni sawa sawa na madini ya Tanzanite. Dunia nzima hakuna yako Tanzania. Hiyo ndo thamani ya Simba. Hivi Jean Charles AHOUA, Mavambo.
Nani?
Mavambo.
Hebu mtaje tena bwana, mnavyomtamka hivyo.
Mavambo.
Kispani.
Mavambo au Mavambo?
Mavambo.
Kispani.
Sio Mavambo, ni Mavambo unaivuta.
Mavambo. Mavambo. Alafu kuna Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania, Jean Charles AHOUA, lakini sisi tunamuita Huha. Ya, anaitwa Huha.
Afu Ateba?
Ateba, yule anaitwa Lionel Messi ama muite Haaland wa Tanzania.
Haaland ndio Tanzania.
Haaland wa Tanzania. Kwa hiyo binafsi tuna kikosi bora, tuna kikosi bora, tuna benchi la ufundi bora, Tuna viongozi waliokuwa sahihi kwa kipindi hiki chote
Mna mbwembwe Simba. Simba mnajiamini Simba.
Tuna tajiri bora.
toka tumeanza msimu, na pia tuna tajiri mwenye mafanikio makubwa barani Afrika, ni namba 5 Afrika, Tanzania ni namba 1. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki yeye ndo anaongoza, nani mwingine? Hao wengine wanawauza mboga tu, na ndio maana saizi unaona wanahangaika, mara watengeneze jibusti, mara nini, ni kuzuga kote, kupoteza direction, maana washapoteza kila kitu, ndio maana unaona wanakandwa. Na mimi niwaambie, sio kukandwa na hawa jamaa ili ilali tu, watakandwa na kila mtu anayekutana naye. Naambiwa kituo kinachofuata Ruangwa, eti kweli?
Eti ni kweli ni Ruangwa na Namungo, alafu kuna Mgunda.
Kituo kinachofuata Ruangwa. Kuna nani kule? Kuna Guardiola kule. Kule kuna Guardiola.
Na walimtukana.
Walimtukana wamemfananisha na maandazi. Nakumbuka si hatusahau.
Kumbe bado mnakumbuka?
Wamefananisha na maandazi. Sasa kule atawaonyesha kama mimi ni andazi ama chapati ama nitakuwa jiwe la Mjerumani. Si kuna mtu huko anaitwa chuma cha Mjerumani.
Yule sasa hivi chumba cha Kitanzania alisema.
Si hatuna Mtanzania kama yule bwana.
Anasema mashine ya Kitanzania ile.
Mashine ya Kitanzania, sisi tuna mashine kibao za Tanzania, sio yule. Yule sio mashine yetu sisi. Mashine ya Kitanzania iko Ruangwa huko. Mashine ya Kitanzania kina Suleiman Matola Veloni. Hiyo ni mashine ya Kitanzania. Lakini yule anaitwa chuma cha Mjerumani, yule anaitwa maji ya Mjerumani. Na jana tuliyaona maji ya Mjerumani hapa yanamwagika wa. Yamemwagika wa.
We.
Diarra ndaka mishale.
Kama mkwala tu.
Diarra ndaka. Wewe unajua jana wamefungwa, ndugu zetu wamefungwa goli ngapi jana?
2.
Sio mbili, wamefungwa goli 3.
La tatu lipi? Mbona mimi sijaliona?
Hujaona?
Tobo goli.
Hujaona. Goli la kwanza akafungwa Diarra. Goli la pili ndo kaenda kwenye milingoti mitatu kule.
Alafu anasema eti ile mechi nyie ndo mliicheza jana.
Tulicheza namba ngapi za pale jana? Wachezaji waliocheza 11 kwa 11.
Wanalalamika bwana Simba mmecheza mechi yetu.
Hatujakataa, sisi tulicheza namba ngapi? Ulimuona Ateba pale? Ulimuona Haaland pale?
Ndio nyinyi mtuambie mliichezaje hiyo mechi?
Yule anaoruka anakaa dakika 10 hajafunga goli ulimuona pale?
Nani?
Steven Mukwala.
Mukwala.
Ulimuona dakika 10 yuko hewani anaganda anasubiri mpira.
Ndio mtupe majibu, nyinyi mmeichezaje mechi?
Ndio mimi najiuliza wanaongea, yani wameshalewa. Kurujua nimewaingia mzee Magoma.
Na nyuki wale watatu.
Sawa. Kwa hiyo wale nyuki waliowagonga sasa wamekutana na nyuki kutoka Sudani. Unajua nyuki wa Kiarabu wakali, kwa wale nyuki wa Kiarabu ndio walijua Simba. Wale nyuki wa Kiarabu sio Simba. Tuwaambie tu kwamba wenyeji wa hizi kazi leo ndo tunaanza shughuli yetu. Nchi nzima leo hakuna anaenda kazini. Ukimwona anaenda kazini huyo ana ziki iliyopitiliza. Leo sio siku ya kufanya kazi. Piga kula, maliza kupiga kula, njoo Lupaso, njoo uangalie burudani.
Kaa nyumbani.
Au kama hujaja hapa, nenda kwenye banda umiza, kaangalie burudani.
Tuonyeshe kidole kwanza ya mwisho.
Umeona hichi?
Onyesha kizumbwa na kamera.
Umekiona hichi? Umekiona kilivyopiga kula, maana wino umejaa, umekolea, unaweza ukakaa hata siku 3 hujayayuka. Ndio maana kupiga kula. Kwa hiyo tuwaambie tu, wamefagia uwanja leo, wako nyumbani wanapiga kula. Jeshi letu la polisi leo hapa watakuwepo watu labda wamezidi sana 50 tu. Hapa kuna shida leo, kuna amani tu. Lakini jana walilala na viatu. Nilikuwepo hapa, mimbwa ile inafunguliwa mimi naona. Akileo hapa hawafunguli mbwa wala hawafunguli hata fisi hapa. Amani kabisa, watakuwa wanapiga story. Kwa hiyo naamini siku ya leo, bravo